Here is the problem.
Sasa shida liko hapa.
Ikiwa huyu mtoto wangu amewahi chumbiwa na mtu akamdanganya,
If this daughter of mine have ever been having a fiancé and he lied to her,
tena mwingine akamdanganya, tena mwingine akamdanganya,
another and another one came and lied to her.
ukimchumbia tena ukamwambia "I love you for sure or for certain," inakuwa ngumu kuamini.
If you approach once again to her, then tell her that ninakupenda kwa kweli, she can't believe you easily.
So to reset that mind,
Kwa hivyo kugeuza hayo mawazo,
unaweza kumwongelesha "I love you, my darling," atakwambia "I love you too," lakini anasema huyu mtu hataniumiza kama wale wengine.
You can be telling her that you love her, but she still be seeing you like others.
Unaweza kumwambia tukutane town, nataka nikununulie nguo, hata kuja kwa sababu kuna mwingine aliwahi muahidi hivyo na akanunua nguo na akaenda. So the moment akili yako imepotea kwa muda mrefu,
Wakati akili your mind have been lost for a long time,
to reset that mind,
kurejesha hizo akili,
irudi to the kingdom mindset,
tuitane tu kwa akili za kifalme,
can cost you a lot.
inaweza ikakugharimu sana.
Kupotea kutoka katika ufalme wa Mungu ni rahisi sana.
Going astray against the kingdom of God is very easy, but returning back, it's very hard.
Kurudi, hata kurudi ni rahisi, lakini kuelewa sasa.
Even returning is easy, but now understanding that thing,
Number 3, remember you will be back to your original position,
kumbuka utarudi kwa nafasi yako ya kawaida,
and you know how that position felt like or to feel like when you're in that position.
na unajua hiyo nafasi, unajua hiyo nafasi huwa inaonja vipi ukiwa pale.
So once you feel